Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole pamoja na Diamond Platnumz.
Bosi yake.
Chibudi.
Bosi ya mboka. Anamuelewa sana mwamba.
Eh?
Juma Lokole anamuelewa sana Mondi sana.
Eh.
Kidogo tu.
Sasa ndo bosi wake ndugu yangu atahitaji kumuelewa mwana.
Yaani mwamba aweza akakaa siku ngapi hajamuongelea kwa mazuri. Ni vizuri nitakuwa mtu msifie kwa mazuri akiwa hai wanasema.
Eh. Si ndio maana Aslay bwana kwenye wimbo ambao ameimba kwa ajili ya kumwaga rais
Aliyekuwa rais wetu hayati.
hayati John Pombe Magufuli. Aslay anasema kwamba ishi na kwamba ishi kwamba nali anasema kufa usifiwe na ishi uzomewe.
Uzomewe. Ishi uzomewe. Sawa sawa. Mara nyingi watu wanatoaga sifa mtu akishatangulia.
Akisha kufa.
Lakini hapo ukiwa duniani mtu kukuappreciate kwanza kusema huyu jamaa yuko vizuri sana, na alafu anakuambia ni sifa ni vizuri mpe mwenyewe mhusika kwamba mwanangu uko vizuri sana. Wewe uko hivi na hivi na hivi. Sio kwenda kuongelea kwa pembeni. Ah, huyu jamaa yule, yule jamaa ni hatari sana. Yule jamaa yuko hivi na hivi. Ah, yule jamaa yule ana akili sana. Bora mwambie mwanangu una akili sana.
Ndio maana mimi siku moja nikakuulizaje kwamba wewe unasema mamangu mimi nampenda sana. Lakini ushakamwambia yeye kama yeye mama mimi nakupenda.
Sio kumwambia. Ndo wale wameweka sasa ana simu ndogo alafu ajua haoni mamangu ndo kila kitu.
Au unamwekaga status wakati anasema ya tochi. Nakupenda sana mamangu, nakupenda sana.
Kwa nini usimwambie? Kweli kabisa.
Kwa nini usimwambie yeye kwamba mimi nakupenda sana?
Sawa sawa.
Kwa hiyo Juma Lokole bwana kumuongelea Diamond kila siku manake ni kumuonesha anamuappreciate na anamuelewa na anamsaidia katika maisha yake.
Yeah. Penda kweli. Kweli.
Sasa Diamond bwana, hii inaitwa FIFA
World Cup.
World Cup.
Okay.
Hii ni nini tunasema?
Hiyo ni peji ya nanili, peji ya mpira la kombe la dunia.
Ni nini ya mpira? Ya peji ya kombe la dunia.
La dunia.
Sasa hawa jamaa wameweza kumfollow Diamond Platnumz.
Okay.
Wameweza kumfollow Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz. Okay.
Na mtu wa kwanza ambaye mimi niliona ameposti kitu ilikuwa ni Diva.
Diva the Boss.
Diva the Boss aliposti na kusema kwamba bango lina bango kama bango linavyojieleza kwamba FIFA World Cup imeweza kumfollow nani?
Linavyojieleza. Yeah. Diamond.
Kumfollow Diamond Platnumz.
Okay.
Sasa hapa Juma Lokole naye pia ameposti kitu na kuja kusema kwamba hivi ni vitu vya kawaida sana kwetu.
Watu wa Wasafi. Au kwa Diamond.
Kwetu.
Usafini pale yani.
Usafini pale.
Sawa sawa.
Kuanzia Zuchu, Queen Darleen, Lavalava, Mbosso, Rayvanny, Diamond, akina Juma Lokole wenyewe, akina Mama Dangote, akina Uncle Shamte, kina Tifa.
Sawa. Rayvanny. Wote ni kawaida vya kawaida.
Hivi ni vitu vya kawaida kwetu.
Sawa sawa. Okay.
Anasema hatuwezi kuposti hata Insta story. Lakini yeye Juma Lokole kaposti kwenye page yake. Lakini anasema hivi ni vitu vya kawaida sana, hatuwezi kuposti hata Insta story kwamba watu fulani wamenifollow.
Sawa sawa. Unajua kuna nini? Inawezekana ni dongo hilo. Unajua kule, unajua Insta story ya Mwamba kule upande wa pili ameweka, alikuwa anaongea video call na Wizkid na nili Harmonize. Inawezekana labda ndio ni dongo kwamba hatuwezi kupost hata Insta story.
Insta story. Kwamba baada ya Harmonize kuongea video call na Wizkid akaweka Insta story.
Na Wizkid kwa maana yake Insta story, alafu huko ndo maana anasema huku hatuwezi.
Hatuwezi tukaweka hata Insta story. Vitu vya kawaida.
Sawa sawa, ya kawaida sana.
Peji kubwa kama hii ya FIFA World Cup imeweza kutufollow sisi.
Okay.
Akaendelea kwa kusema kwamba hatunaga ushamba wa kupitiliza.
Hatari sana Juma Lokole.
Hatunaga ushamba wa kupitiliza.
Ushamba kupitiliza.
Kuna mijitu mishamba bwana, hii dunia sijawahi kuona.
Juma Lokole kwa kweli kama ni upambe, huyu hapa ni hatari.
Akamalizia kwa kusema Diamond, Diamond, Mungu akuweke babangu.
Hatari sana. Akuweke baba yangu. Ni hatari sana. Maneno mazito sana kwamba Mungu akuweke babangu.
Mungu akuweke babangu.
Okay.
Sasa huyu hapa akaja akasema Omah Lay msanii mdogo sana Nigeria, Justin Bieber kamfollow. Ingekuwa Diamond sijui ingekuwaje. Sasa FIFA si utopolo tu.
Watu wana mambo.
Ni jibu juu ya jibu.
Jibu juu ya jibu. Yaani wewe ukija na kitu chako unajibiwa pale pale. Hatari sana, hatari mno. Hatari sana kwa kweli.
Lakini Diamond pia ana mastaa tofauti tofauti wameshamfollow.
Huyu hapa akaja akasema kwamba sasa wewe mshamba nini? Bieber ndo nini kwanza? Diamond amemfollow wasanii kama watano hivyo wa Marekani, mbona hasemi? Kina P Diddy, kina DJ Haldi, Alicia Keys, Omarion, Swizz Beatz, Ne-Yo na wengine wamemzidi. Nenda kaangalie utapata majibu, alafu uje comment ujinga wako hapa tena.
Hiyo ni timu Wasafi.
Hii ni timu Wasafi.
Wasafi. Kwa unajibua pale pale. Lakini sasa tukiangalia, lakini tukisema Justin Bieber unaona unajua ni moto. Tukirudi nyuma tukienda tukabaki katikati.
Huyu hapo mwingine akasema kwamba muulize mtoto huyo kuhusu FIFA World Cup. Mtafute kijana yeyote wa kike au wa kiume, then mzee mtafute muulize. Anasema afu mzee huyo muulize Bieber ni nani? Okay, huyu hapa anasema kwamba muulize mtoto, muulize mtu mzima, muulize mzee kuhusiana na Bieber. Akikujibu muulize World finali, kombe la dunia unajua?
Kombe la dunia, Unajua? Atakwambia ndio najua.
Lakini Bieber?
Justin Bieber, ndo nani Justin Bieber?
Ndo nani?
Simjui. Kwa maana yake ndo Wasafi wanatumia point hiyo. Okay. Sawa, iko wako vizuri lakini wana hoja fulani hivi.
Huyu hapa anasema kwamba kweli kabisa eti Wizkid kaongea naye tu video call ameposti jamani. Sana watu wamejiongeza kama wewe bwana.
Ndio maana nasema yani hicho anakimaanisha Juma Lokole ameona kwamba hatuwezi kuweka hata Insta story kwa maana yake Anamfuatilia sana Harmonize.
Kwa maana yake inavyoonekana anamfuatilia sana
Ndio hivyo ndugu yangu, Harmonize kafanya nini leo? Kampost Kajala kafanyaje? Ndio hivyo muziki, lakini ndio unaenda, ndio burudani hivyo. Matashtiti hayaishi.
Kweli. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba jamani Juma, kwani Tanzania tuna msanii gani? Watu tunamjua Diamond tu ndo msanii peke yake Tanzania nzima. Bado wataamini kwamba bado wataamini, ila ipo siku wataelewa tu. Hao alikuwa anamaanisha bado hawataamini, ila ipo siku wataelewa tu.
Hawataamini.
Kwa sababu kwamba Suni utatumbuiza, kwamba Suni atatumbuiza FIFA World Cup. Kwa sababu kwamba Nani anabisha jamani?
Nilikuwa nafikiria hivyo.
Nimehakikisha kwa macho yangu mwenyewe FIFA imemfollow Diamond. Kwa sababu kwamba Burna Boy aliniambia nikitumiwa SMS na mtu yoyote wa Nigeria ni post ili nisikike kwenye maklabu yao.
Watu wana mambo.
Burna Boy aliniambia.
Watu wana mambo sana.
Bwana, sisi hatutumi chochote.
Sisi hatutaki kuongeza kitu chochote.
Sasa kwamba kaongea na Wizkid tu kaweka Insta story, yeye ndio ingekuwa FIFA, kwamba kaweka Insta story yeye ndio ingekuwa FIFA, sijui wamemfollow. Angefanyaje jamani na kile Kiingereza chake cha Shido wanna live you.
Mwache bana makonde wetu bana sisi.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.